Karibu mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo hapa kwenye meza hii ya Darubini ya Channel 1 kama ilivyo ada. Pia fuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa Twitter @KBCChannel1, @BettyGatonye na @AhmedJumabalo.
Na bila shaka mtazamaji, tunakushukuru sana na karibu. Mimi ni Ahmed Juma Bhalo.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Byron Abuli. Karibu. Serikali imesimamisha mazungumzo yanayoendelea kuhusu mikataba ya ununuzi wa nguvu za umeme katika hatua inayolenga kupunguza gharama ya stima humu nchini.
Miongoni mwa hatua zinazochukuliwa kupunguza gharama ya umeme ni kufanya uchunguzi wa kina kuhusu utendakazi wa kampuni ya Kenya Power na kurekebisha mfumo wa kukadiria malipo ya stima.
Kamati ya Rais ya kutathmini mikataba ya ununuzi wa nguvu za umeme ilibuniwa mwezi Machi mwaka huu kufuatia malalamiko kuhusu gharama ya juu ya umeme, sio tu kutoka kwa watu binafsi lakini pia wafanyabiashara.
Clearly, our bills are unsustainable as they are today. We cannot continue this way. So we have agreed with the board on a very aggressive method of reviewing even the billing system at the KPLC to ensure that it not only passes muster, but it addresses some of these challenges that we have.
Matokeo ya uchunguzi wa kamati hiyo iliyoongozwa na John Ngumi ni pamoja na tofauti kubwa ya viwango vya malipo kati ya kampuni ya KenGen na kampuni za kibinafsi za uzalishaji umeme, ukosefu wa mfumo bayana wa kubashiri mahitaji ya stima, makisio yasiyoweza kuthibitika ya usambazaji ikilinganishwa na mahitaji, mifumo isiyokuwa na ushirikishwaji inayochangia kuongezeka kwa gharama ambayo hatimaye husambazwa kwa watumiaji stima. Waziri wa Usalama wa Taifa Dr. Fred Matiang'i alikutana na bodi ya kampuni ya Kenya Power na maafisa kutoka Wizara ya Kawi kuratibu mwongozo wa kutekeleza mapendekezo ya kamati hiyo. Mkutano huo unaashiria mwanzo wa kipindi cha siku 90 cha utekelezaji mapendekezo hayo yanayolenga kupunguza gharama ya umeme kwa asilimia 33.
Our bills are too high. We have looked at several aspects. I need to say here candidly that we have taken certain tough decisions, especially in relation to the PPAs. For example, effective now, we have suspended any negotiation on any new PPAs. We are going to deal with the PPAs that we have in place.
Baadhi ya mapendekezo hayo ni pamoja na kufanya upya mazungumzo na wazalishaji umeme wa kibinafsi, kupunguza gharama ya umeme kwa kuzingatia mikataba iliyopo, na kampuni ya Kenya Power kufanya uchunguzi wa kina kuhusu mifumo yake ya ununuzi. Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.